Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania atoa salamu za pole kwa familia ya mchungaji Mika. Maonyesho ya vitabu mjini Kyela yafana. Katika habari za kimataifa, shule ya Avenue Ukraine yatoa huduma kwa jamii. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Waadventista wa Sabato Salasala yawafikia wengi kwa matoleo mapya ya nyimbo za Injili. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini zenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Kufuatia kifo cha mtumishi wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania aliyekuwa meneja wa shirika la Nyumbani Afya na Maisha Bora na pia kiongozi wa chama cha wake za wachungaji marehemu Mama Farida Mika, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania la Kanisa la Adventista wa Sabato Mchungaji Makiwara Malekana ametoa salamu za pole kwa familia na kutoa wito kwa waumini kuendelea kuiombea familia katika kipindi hiki kigumu.
Katika wakati huu mgumu wa majonzi, ninatoa wito kwa watumishi wote na washiriki tuendelee kuwa watulivu, kumtegemea Mungu na kumwamini tunapopitia wakati huu mgumu sana katika historia ya kanisa letu. Lakini kwa njia ya pekee tumwombee Mchungaji Musa Mika, mchungaji mwenzetu, sisi tulio wachungaji na mshiriki mwenzetu, ambaye amepatwa na msiba huo mzito. Mungu amfariji yeye pamoja na familia yake. Mungu awe pamoja na kila mmoja wetu katika wakati huu wa maombolezo.
Na kwa nyakati tofauti viongozi na watu mbalimbali wanaeleza namna walivyoguswa na msiba huu.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha Farida Musa Mika. Ni kweli hatukutegemea, maana hatukusikia akiwa anaumwa na amefariki kwa ghafla. Tumepata mshtuko mkubwa sana. Lakini ni haya mambo hayana budi kutokea maadamu tunaishi katika dunia hii, na hivyo tunahitaji kumtegemea Mungu. Huyu Mama Farida Musa Mika nimemfahamu kama kiongozi, amekuwa mhasibu, amekuwa mhazini katika taasisi mbalimbali katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimemfahamu kama mama ambaye alikuwa ni mcheshi, mama ambaye alikuwa ni mshauri, amekuwa kiongozi wa wake wa wachungaji katika union hii ya Kusini mwa Tanzania, na hivyo amekuwa mshauri mkubwa sana wake wa wachungaji, lakini pia amekuwa mshauri wa vijana. Mama huyu kwa kweli, pamoja na kwamba alikuwa ni mke wa mchungaji, mimi binafsi nilimuona kama yeye mwenyewe alikuwa ni mchungaji. Kwa kweli tumepotelewa na mtu muhimu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato, mtumishi aliyekuwa amejitoa. Hivyo nitoe wito tu tuendelee kumwombea mchungaji Musa Mika pamoja na watoto wake, familia pamoja na kanisa. Lakini pia tukumbuke kwamba matukio haya ya vifo yanapotokea yatuonesha ya kwamba mahali hapa si petu katika dunia hii. Tunahitaji kuandaa maisha yetu kwa ajili ya makao ya milele kule mbinguni, mahali ambapo hakutakuwa tena na vifo.
Farida Mika nimemfahamu kwa miaka mingi, akija kule Ndembela na mume wake kufanya kazi kama wachungaji wa shule, nami nikiwa pale field Mbeya, tulifahamiana naye na nikamfahamu kwamba alikuwa ni mwanamke aliyempenda Yesu. Farida nimeendelea kumfahamu vizuri kwa utumishi wake. Alikuwa ni mama jasiri, mpenda maendeleo ya kwake mwenyewe, lakini alipenda maendeleo ya watu wengine. Farida alikuwa ni mcheshi, lakini Farida alikuwa ni mwalimu mzuri. Farida analala akiwa ameandika historia ambaye ni shule kwa wanawake wengi leo, kwamba tunapaswa kuwa wanyenyekevu, tunapaswa kuwa na upendo kwa watu wote. Sidhani kama kuna mtu Tanzania hii hamfahamu Farida kwa kazi aliyokuwa anaifanya. Ni kwa sababu ya upendo wake na unyenyekevu wake ametuachia somo. Tunalia, lakini basi tujipe moyo, maana asubuhi njema si mbali, tutaonana na Farida, tuwe waaminifu. Mungu aifariji familia, Mungu alifariji kanisa. Asante.
Asante sana Charles Martin kwa taarifa hiyo, na Bwana aendelee kuwa faraja ya pekee kwa familia katika kipindi hiki kigumu. Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Konferensi Kuu ya Kanisa la Adventista Sabato Ulimwenguni imesogeza mbele mkutano wa muhula wa kazi mwaka 2020 mpaka mwaka 2022 mwezi wa 6. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Maki wa Marekana, ametoa wito kwa waumini kusonga mbele katika wito wa utume bila kujali changamoto zozote zinazojitokeza. Tupate taarifa zaidi.
Kanisa la Waadventista wa Sabato lina utaratibu wa kufanya mikutano mikuu kwa jina la session kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo uendeshaji wa kazi yetu hutegemea muhula huo wa miaka 5. Kama mnavyofahamu, janga la corona lilisababisha kuvurugika au kuahirishwa kwa mkutano mkuu ambao ungefanyika mwaka jana 2020, kwa sababu kusingewezekana kusafiri kwa wajumbe kuelekea taifa la Marekani kwa ajili ya mikutano mikuu. Baada ya kuangalia mwenendo wa janga la COVID-19 katika mataifa ya ulimwengu likiwemo taifa la Marekani, na kuona uwezekano wa wajumbe kusafiri kuhudhuria mkutano huo, imeonekana bado kuna tishio kubwa la virusi vya korona mahali pengi duniani, na hivyo kupelekea kanisa kupitisha uamuzi huu ambao ulipitishwa tarehe 12 mwezi wa kwanza 2021 na kamati kuu ya utendaji ya konferensi kuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, ya kwamba mkutano mkuu ambao ulipangwa kufanyika Mei 2021 unaahirishwa tena mpaka Juni 6 hadi 11 2022. Ninawatia moyo kanisa lote, watumishi wa kanisa pamoja na washiriki, kuendelea kuchapa kazi kwa ajili ya Mungu wetu. Kuahirishwa kwa mikutano mikuu yani session kusitufanye sisi tukabweteka, bali badala yake tusonge mbele kwa imani. Katikati ya mawimbi haya ya korona, sisi tuonyeshe imani kwa Mungu wetu aliye hai. Niwaombe wachungaji, niwaombe watumishi wengine wote na washiriki, tushirikiane na wazo kuu, kauli mbiu ya kanisa la ulimwengu, nitakwenda kuwafanya wanafunzi.
Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Shirika la Huduma za Nyumbani, Afya na Maisha Bora kwa kushirikiana na idara ya uchapishaji Na uongozi wa kanisa wilayani Kyela wameandaa maonyesho ya vitabu yaliyofanyika katika eneo la Kenya wilayani humo, yakiwa na lengo la kuhamasisha ununuaji na usomaji wa vitabu. George Muta ametuarifu zaidi.
Akihutubia katika maonesho hayo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela ndugu Ezekiel Maegema amesema kuwa machapisho na vitabu huishi kwa muda mrefu na yakitumiwa kwa jinsi ifaayo hubadilisha tabia kwa haraka zaidi katika jamii.
Ninaamini maonyesho haya yamelenga pia kutufungua Watanzania na Wanakyela kwa ujumla, tubadili mtizamo wetu wa kupata na kujifunza mambo. Kuna uwezekano hata leo tukapata chapisho la kwanza kabisa ambalo lilichapishwa mwaka 1850. Kuna uwezekano. Lakini pia nikatafakari kwamba hakuna uwezekano wa mtu aliyechapisha chapisho hilo mwaka 1850 tukamwona hai. Haupo. Maandishi na ujumbe ulioko kwenye vitabu na machapisho mbalimbali unaishi umri mrefu sana. Na kwa namna nyingine, kama umetunzwa vizuri na ukasambazwa kwa wafikia wengi, ujumbe ule na maneno yale hayafi.
Nao waandaaji wa tukio hilo ambalo ni wainjilisti wa vitabu kwa kushirikiana na uongozi wa kanisa wilayani humo wameelezea umuhimu wa maonesho hayo na jinsi yalivyo na tija kwa watu wote na kwamba yamekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa washiriki na wananchi kwa ujumla.
Kiukweli tunamshukuru Mungu, maandalizi ni mazuri. Tunamshukuru Mungu, tumeweka maonyesho ya vitabu hapa na yameweza kuenda vizuri kama mnavyoona hapa. Wito ni kwamba kila mmoja awe ni mtu msomaji wa vitabu. Katika kusoma vitabu tutapata maarifa mengi. Na kauli mbiu ya maonyesho ni kwamba soma vitabu upate maarifa ya kumjua Mungu na kumtangaza.
Tunamshukuru Mungu, maandalizi yamekwenda vizuri, lakini vile vile hata mwitikio umekuwa ni mzuri kabisa. Tukio hili ni la kwanza na la aina yake katika uzoefu wa maisha yangu kanisani. Jambo hili likiendelezwa litakuwa jambo bora zaidi. Kwa hivyo tunafikiria mwakani tufanye bora zaidi.
Nao baadhi ya washiriki waliohudhuria maonesho hayo wameupongeza uongozi wa kanisa na idara ya uchapaji kwa kushirikiana na kuona umuhimu wa kuandaa maonesho hayo yanayohamasisha ununuaji na usomaji wa vitabu.
Kwa kuwa ni mara ya kwanza kwangu kuona, nimelifurahia tangu pale tulivyoanza, tangu asubuhi pale kanisani kufanya gwaride pamoja na watoto, nimelifurahia. Nilichokifurahia ni kile kwa mgeni rasmi alivyotambua uwepo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, hususa ni katika yale machapisho ambayo amesema atayafanyia kazi, hasa kuyaingiza katika mjadala kwa ofisi yake ya wilaya ya Kyela.
Kweli tukio hili limekuwa ni tukio zuri sana kwa wakazi mbalimbali, hata ambao pia wanatutazama, lakini pia hata wakazi wa hapa Kyela. Ni tukio ambalo limekuwa ni tukio kubwa na zuri.
Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, na hata wataalamu wa kitengo cha damu salama kutoka hospitali ya Kyela wameshukuru na wamesema hawajawahi kupata mwitikio mkubwa wa watu kuchangia damu kama leo.
Maonesho hayo yalikwenda sambamba na maandamano na gwaride la vijana wakakamavu wa watafuta njia yaliyoanzia katika kanisa la Kyela mjini pamoja na uchangiaji wa damu salama, ambapo wananchi walijitokeza kushiriki zoezi hilo na kufanikiwa kupata jumla ya chupa 35. Nikiripoti kutoka wilayani Kyela, mimi ni George Muta, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana George Muta kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Jimbo la Kati mwa Tanzania limeendelea kuweka mkazo katika usomaji wa vitabu kwa kuzindua kitabu cha utume cha mwaka 2021 katika mji wa Iringa. Paul Mushi ametutumia taarifa ifuatayo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi, Mchungaji Toto Kusaga ametoa wito kwa waumini kukisoma kitabu hicho na kuwafikishia watu wengine kwa kununua na kuwapelekea watu hao.
Kwamba katika mwaka wa 2021 kitabu ambacho tutakisambaza katika nyumba za wageni, katika nyumba tunazolala sisi wenyewe, mashuleni, stendi za mabasi, Kitabu hiki kinaitwa Tumaini katika Tufani, ndicho tutakachokisambaza. Kwa niaba ya Jimbo la Kati mwa Tanzania, mimi nikiwa msimamizi wa kazi wa jimbo hili, leo tunafanya uzinduzi rasmi wa kitabu hiki katika ukumbi huu ambao ni wa shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato inayoitwa Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupa mwaka mwingine wa 2021 kwa ajili ya kuhakikisha kitabu hiki kinafika katika maeneo yote ambayo wanadamu wanaishi.
Naye mkurugenzi wa idara ya uchapishaji Mchungaji Harold Lisi amemshukuru Mungu kwa mwitikio mkubwa wa washiriki pamoja na wainjilisti wa vitabu.
Sabato ya leo pamoja na matukio mengine, lakini umefanyika uzinduzi wa kitabu cha mwaka, kitabu cha utume, kitabu kinachoitwa Tumaini katika Tufani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya makanisa ya mtaa huu mpya ambao pia umezinduliwa leo, unaitwa mtaa wa Ipogolo, ukiwa na makanisa matano pamoja na waumini wote na wainjilisti wa vitabu wote waliohudhuria wa jimbo hili kushuhudia uzinduzi huu wa kitabu cha utume. Mkazo wetu umekuwa ni kwamba kila muumini katika kipindi cha mwaka huu 2021 aweze kuhusika kikamilifu katika kununua, kukisoma kitabu hicho kwa ajili yake mwenyewe na kununua vitabu vingi na kwenda kugawa kwa watu mahospitalini, magerezani, sokoni, maeneo mbalimbali, ili vitabu hivyo viweze kuwafikia watu kwa wingi.
Na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wameeleza namna walivyopokea uzinduzi wa kitabu hicho.
Nimefurahia kwa sababu kitabu kimekuja kwa wakati wake. Tukiangalia ulimwengu uko katika wakati mgumu sana, huku vita, huku magonjwa, huku na hata tu mwaka jana hapa tulitikiswa na ugonjwa wa korona na magonjwa mengine mengi, sio korona tu. Kwa hiyo watu wako katika mtikisiko. Kwa hiyo kitabu kama hichi Tumaini katika Tufani kimekuja kwa wakati wake.
Nimejisikia furaha sana kwa uzinduzi wa kitabu cha Tumaini, maana ni hakika katika kipindi cha siku za mwisho hiki kuna watu wengi sana wamekata tamaa, hususan katika gonjwa la korona lililopita mwaka uliopita tu, lakini tunafurahi kwa sababu Mungu wetu anatupenda, ametupatia tumaini tena kwamba katika mwaka unaoanza tuwapelekee watu tumaini, ujumbe wenye nguvu kwamba hata kama wanapitia changamoto mbalimbali, lakini tumaini lao kubwa waliweke kwa Yesu.
Asante sana Paul Mushi kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, kumbukwe kitabu hiki cha utume cha mwaka 2021 kilizinduliwa rasmi katika miisho ya mikutano ya Hedaru 2020, na hivyo basi kila mahali wanapata nafasi ya kuendeleza kutoa wito na kuhamasisha kukisoma zaidi. Na sasa Mbiu ya Kusini inakupeleka kivulini. Juma hili chini ya kivuli nilipata nafasi ya kuzungumza na katibu wa chama cha wachungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Herbert Nziku. Na hapo mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Pasta, karibu chini ya kivuli.
Asante, nashukuru kuwa kivulini.
Nimefurahi kuwa nawe hapa, hasa ikiwa ni wakati mwafaka kabisa tunapomaliza siku hizi 10 zilizokuwa na baraka tele, siku 10 za maombi. Pengine bila kupoteza wakati, kwa nini zinakuwa siku 10 na sio siku 5 wala siku 7?
Oh. Zinakuwa siku 10 kwa sababu kwanza kimsingi lazima tuwe na wakati wa kuwa na maombi, muda wa kutosha wa kuwa na maombi, zikatengwa siku 10. Sasa kigezo kwa nini ziwe 10 au ziwe 7 au ziwe 20? Tunafahamu kwamba baada ya Yesu kupaa mbinguni, alipowaacha wale wanafunzi wake, aliwaacha, zilipita siku 10. Na katika zile siku 10 walikuwa katika chumba chao, kile chumba cha juu, wakitoa tofauti zao, wakifanya upatanisho, wakiomba, wakikaa pamoja kila wakati, wakiendelea kutafakari juu ya yote yanayoendelea na yaliyotokea. Wakaondoa tofauti zao, wakawa kama ndio msingi wa kanisa katika uhusiano wao, ule umoja wao. Na ndipo baada ya zile siku 10 kuwa zimekwisha, siku za maombi, zilikuwa ni siku za maombi, siku za kutafakari, ndipo ilifika siku ya Pentecost ambapo Roho Mtakatifu alishuka.
Naam.
Na hayo yamerekodiwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Yeah.
Kwa hiyo muktadha wetu wa sisi
Kwa hiyo kanisa nalo sasa muktadha wake inachukua kutoka katika siku zile 10 za wanafunzi walizokaa miguuni pa Mungu ili kubadili mawazo yao, kuongea na Mungu, kuondoa tofauti zao kati yao, kuomba Roho Mtakatifu.
siku zile 10.
Maana Yesu alikuwa amekwisha kuahidi tayari kwamba ataondoka, baada ya hapo atatuma Roho Mtakatifu na watapokea nguvu baada ya hapo. Kwa hiyo ilitakiwa watoe tofauti zao kwanza kwa siku 10 hizo, ndipo Roho Mtakatifu akamwagwa siku ya Pentecost.
Baada ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Asante sana Pasta, lakini pia tungetamani kufahamu sasa huu mchakato wa maandalizi ya masomo haya. Unajua mchakato huu unatofautiana. Tunakuaga na makesha, makesha na yenyewe yana vitabu vyake ambavyo yanatolewa huko.
Ndio.
Je, masomo haya ya siku 10 hizi za maombi yanatoka wapi?
Masomo haya kama yalivyo masomo mengine katika kanisa letu na utaratibu na ngazi mbalimbali za kiutendaji na za kiuongozi na idara mbalimbali katika ngazi zake. Sasa kitengo hiki kinachoratibu masomo yanayohusu uamsho na matengenezo, tuna kitengo katika kanisa letu makao makuu katika conference kuu kule Marekani.
Naam.
Katika ile ofisi ya makao makuu kuna kitengo maalum kinachohusika na mambo ya uamsho na matengenezo ya kiroho. Na hiyo ofisi ndio inayo wajibu kama huu sasa wa kuandaa haya masomo.
Masomo haya.
Na wanaandaa kupitia kitengo hicho, yanaratibiwa vizuri, yanachapwa na yanakuwa katika lugha mbalimbali. Maana dunia hii ina lugha nyingi.
Kwa hiyo maana mahali ambapo yanaandaliwa sehemu moja katika hiyo conference kuu, lakini kutoka hapo sasa yanaandaliwa kwa lugha tofauti.
Sehemu moja ndio kwa lugha mbalimbali. Wenzetu wa Faransa wanayapata kwa Kifaransa, watu wa Ujerumani, wa Hispania, Waingereza, na sisi kwetu huku tumetawaliwa na Waingereza, lugha yetu ya Kiingereza hii tunaitumia tumia, inakuwa ni lugha rasmi na ni lugha rasmi ya kanisa letu. Kwa hiyo yakifika yanaletwa sasa katika kila ngazi, kuna kitengo hicho cha uamsho na matengenezo na uratibu wa maombi.
Naam.
Sasa yakifika, sisi tunakuwa na kazi moja ya kuyaleta yaje kwenye lugha yetu.
Kwa hiyo mnafanya kazi ya utafsiri hapo.
Ndio tunatafsiri kutoka kwenye Kiingereza tulete kwenye lugha yetu ya Kiswahili.
Mnatumia watu fulani au ni nyie wenyewe ambao mnakuwa watafsiri?
Inategemea na mzigo wa kazi. Kama kuna kazi ziko nyingi tunatafsiri wenyewe, na watu wetu wengine tumepewa karama za kutafsiri kutoka miongoni mwa wachungaji.
Ndio.
Lakini pia kuna mtu mmoja muumini kabisa wa kanisa letu anatusaidia sana kutafsiri. Naye kazi yake anafanya kazi ya kutafsiri peke yake. Yuko kule Arusha, ndio tunamtumia mara nyingi huyo.
Kwa hiyo akija anayapata, alafu mnayapitia baada ya hapo.
Anatafsiri, akisha tafsiri tunaleta, sisi tunafanyia uhariri, tunayaangalia vizuri, yakishakuwa katika hali nzuri, basi tunayachapa na kuyasambaza katika majimbo madogo huko kote na makanisani na kwenye makundi, ili kusudi yaenee kote.
Ma conference sasa.
Na tunafanya hiyo kazi kabla, muda mrefu kabla, mapema.
Mapema kidogo ili kupata muda mzuri wa kuandaa hata pia kupitia kama kuna changamoto yoyote.
Ndio, yeah.
Pasta, mimi nikushukuru sana, lakini natambua umekuwa kwenye idara hii kwa takriban miaka 3 sasa. Na kila mwaka kama ulivyosema tumekuwa na hizi siku 10 za maombi katika hasa mwanzo wa mwaka.
Pengine mwitikio wa masomo haya unauonaje kwa washiriki?
Ya, mwitikio wa masomo haya tangu nilipoanza kushika idara hii, kwa kweli kama nilivyosema ni miaka mitatu, huu ni mwaka huu wa 21 sasa nashika kama mwaka wa 4.
Muda wa nne.
Ingawa programu hii ilianza miaka mingi iliyopita. Lakini ninavyoona kadiri muda unavyozidi kwenda, ninagundua kwamba watu wana mwitikio mkubwa zaidi.
Tunamaliza hivyo sasa, siku 10 hizi za maombi zinakamilika. Tutarajie nini?
Okay, matarajio kwa kweli ni wazi. Kwa sababu masomo haya, mada kuu ya mwaka huu imekuwa ni kutafuta uamsho. Kutafuta uamsho, na yamejenga kwenye ahadi ya Mungu ambayo aliitoa katika kupitia Yeremia. Naomba nisome fungu hili.
Naam.
Katika Yeremia 29 mstari wa 13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Wote.
Ndio ahadi ya Mungu. Na watu kwa kweli tumepata hamasa ya kuishi maisha matakatifu. Na tunaomba, mimi wazo langu na ombi langu ni kwamba wote wanaohudhuria masomo haya na wasiohudhuria pia, moto huu uwe endelevu.
Amina.
Baada ya siku hizi 10 za maombi ambazo tunazimaliza hivi karibuni, maombi haya yaendelee. Uwe ni wajibu wa kila mmoja, apate kila mtu hamasa, mtu mmoja binafsi na kanisa kwa ujumla, tukumbatie programu hizi, tuendeleze uamsho kila wakati, na tutaweza kufanya mambo makubwa pamoja na Mungu kwa sababu atatutumia kwa utayari wetu.
Na zisiishie tu katika hizi siku 10 za maombi.
Zisiishie katika 10, iwe ni sehemu ya maisha yetu. Yeah.
Sasa mimi nikushukuru sana, kiukweli tumepata mambo mengi kutoka kwako na ninaamini mtazamaji umepata mambo mengi ambayo ulikuwa huyafahamu, hasa kwa nini siku 10, lakini pia umuhimu wa kuwa na sikukuu kama hizi, siku 10 za maombi. Basi mimi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea, lakini zaidi kipindi kilicho hewani Mbiu ya Kusini. Na panapo majaliwa juma lijalo tena tutakutana katika sehemu hii ya Kivulini kwa ajili ya mada nyingine. Naam, asante sana Mchungaji Herbert Nziko, na ninaamini mtazamaji umeendelea kuwa ukibarikiwa katika siku 10 za maombi ambazo zimekamilika. Ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa na Daniel Mgopa.
Matango yanashika nafasi ya 4 kwa kulimwa katika aina ya mboga mboga zinazolimwa duniani kote, na tunda hili linafahamika kuwa miongoni mwa vyakula bora kwa afya yako. Mara nyingi inaitwa superfood. Namna ya kuangalia tango lililo bora kabisa kwa afya yako, angalia tango lenye rangi ya kijani mkozo, yani dark green.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji kama ilivyoandaliwa na Joseph Emmanuel, na itakuwa ikitoka kwake Mchungaji Ted Wilson, mwenyekiti wa kanisa la Adventista Sabato ulimwenguni. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Again, we're together through electronic means, this
Kwa mara nyingine tupo pamoja katika njia ya kielektroniki. Njia hii ina changamoto ya namna tofauti tofauti kwa sababu hatuonani uso kwa uso katika makanisa yetu, lakini Bwana atatupitisha. Nawatia moyo muwe na tumaini, muwe mikononi mwa Mungu katika kusaidia uponyaji na tumaini. Mungu ametueleza juu ya ujio wa Yesu mara ya pili ulio karibu. Tumekuwa tukiangalia baadhi ya mafungu katika wiki chache zilizopita, Mathayo 24, lakini kabla ya hapo Danieli sura ya 2 niliyoifurahia sana. Yesu anarudi upesi na unabii umetuambia hilo hakika. Ningependa tuangalie Danieli sura ya 7. Katika Danieli sura ya 7 tunapata baadhi ya hoja ambazo zinafanana sana na Danieli sura ya 2. Hizi zinawakilisha falme tofauti. Na kwa sababu hatuna muda mwingi wa kuingia ndani zaidi, tunaingia kwa ufupi na pia tunaangalia vitu vya kuvutia katika mnyama wa nne
and different kingdoms. Now, because we don't have a lot of time to delve into this, we'll only just look at it in a very initial way. But then we're going to look at something very interesting that happens coming out of the fourth beast.
au katika dola ya nne tuliyoangalia katika Danieli sura ya 7 mstari wa 3, nayo inasema, ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Na katika mstari wa 4 ameongelea simba mwenye mabawa kama tai, na hii inawakilisha Babeli, na pia inafanana sana na Danieli sura ya 2. Inatofautiana katika aina ya alama zilizotumika. Mamlaka nyingine ya nne zilizotawala baada ya kifo cha Alexander Mkuu. Na baada ya hapo inasema katika mstari wa 7, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Huyu anawakilisha utawala wa Rumi ambao uligawanyika katika falme 10. Sasa katika mstari wa 8 tutaangalia kwa muda kidogo. Nikaangalia sana pembe zake, na tazama nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu kati ya zile za kwanza zikang'olewa, na ilikuwa na jicho kama jicho la mwanadamu, na kinywa kilikuwa kikinena maneno makuu. Sasa pembe hii ndogo ni utawala wa kidini na kisiasa katika utawala wa mwisho ulioonyeshwa hapo nyuma, ambao ni muunganiko wa dini na siasa ulioongea maneno matamu na ulitafuta kubadili majira na sheria.
God's law, and it has been changed, but not in reality, because we can still observe the seventh day Sabbath. That is God's seal, His special connection, His understanding for us that He is the Creator, that He has authority. I want to tell you that God will overrule ultimately, and that little horn will not succeed because God is in control. I want to read a very interesting passage.
Ningependa tusome sura nzuri na ya kuvutia katika kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 587. Kadri kazi ya matengenezo ya Sabato inavyoendelea kukataliwa kwa sheria takatifu ya Mungu ili kuepuka amri ya 4 ya Sabato, itakuwa ni malalamiko ya karibu ulimwengu mzima, yaani kuikumbuka na kuitunza Sabato takatifu kupitia nguvu ya Mungu. Mafundisho ya viongozi wa dini yanafungulia mlango ya kuruhusu ukafiri, umizimu, kuasi sheria ya Mungu, na ndani ya viongozi hawa kumejaa hofu wa kukemea uovu uliopo katika ulimwengu wa Kikristo. Rafiki zangu, kadri tunavyopitia, tunavyoishi katika nyakati za changamoto hizi, uwe na tumaini. Uwe mikononi na miguuni pa Yesu kwa kuleta tumaini na uponyaji na kuwaeleza watu kile ujumbe wa malaika watatu na malaika wanne katika Ufunuo 14 na kurudi katika nyakati zilizoelezwa katika Danieli sura ya 7 na 8. Mungu atakuja upesi.
Naam, tumerejea mtazamaji, na asante sana Joseph Emmanuel kwa ajili ya sauti hiyo ya mchungaji.
Na tunazidi kusonga mbele, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania atoa salamu za pole kwa familia ya Mchungaji Mika. Maonyesho ya vitabu mjini Kyela yafana. Katika habari za kimataifa, shule ya Avenue Ukraine yatoa huduma kwa jamii. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Waadventista wa Sabato Salasala yawafikia wengi kwa matoleo mapya ya nyimbo za Injili. Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Shule ya Avenue iliyoko jijini Bucha nchini Ukraine inatoa huduma za elimu kamili kwa jamii baada ya bidii kubwa kutoka kwa walimu na wafanyakazi waliojitolea, na ambapo sasa ina wanafunzi takribani 200. Na Etwe Eliesa Mweta ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kupata elimu ya Kiadventista nchini Ukraine wakati wa utawala wa Kisoviet haikuwa tu jambo gumu, bali ni jambo lisilowezekana. Katika mji wa Bucha haikukubalika kabisa. Lakini sasa shule ya Kiadventista inatoa elimu kamili katika jamii hiyo. Huu ni mradi wa kwanza kabisa katika mji wa Abuja, hasa tunapochukulia katika historia ya Ukraine, ambapo kunaathiriwa na imani kubwa ya kutokuamini uwepo wa Mungu. Kwa ujumla, hakuna shule nyingi za watu binafsi katika nchi hiyo. Mwaka 2015, shule ya Kiadventista ya Wisdom ilifungua malango yake katika mji wa Bucha ikiwa na wanafunzi 8, na baada ya maombi mazito ya kufanya kazi kwa bidii kutoka kwa walimu waliojitoa kikamilifu pamoja na wafanyakazi wengine wa shule hiyo, mpaka sasa kumekuwa na wanafunzi 200. Zaidi ya nusu ya wanafunzi shuleni kwetu sio wa kutoka katika familia za Kisabato. Hii ni nafasi yetu kushuhudia wazazi kupitia watoto wao, kwani hujifunza kuomba na kusoma Biblia na hushiriki pamoja na wazazi wao wafikapo nyumbani. Tunayo mifano mingi ambayo wazazi wametufuata na kutushukuru kwa kuwa na huu mradi special, kwa sababu wameona mabadiliko katika tabia za watoto wao, na hii ni kwa sababu tumeunganisha muono wa Kikristo katika masomo yote shuleni kwetu. Shule yetu haishuhudii tu mambo makubwa katika jamii, bali imekuwa jibu la maombi ya waumini wengi wa Kiadventista katika eneo hili, kwani kwa miaka mingi watoto wao hawakuweza kupata elimu ya Kikristo. Wanafunzi kama Sofia hufurahia kuwa na shule ambayo hufundisha habari za Yesu. Ndiyo, nilihitimu elimu ya msingi na nilikuwa katika shule ya umma kwa muda. Kwa sasa najisikia utofauti. Namshukuru sana Mungu kupata nafasi ya kusimama katika shule hii ya Kikristo, kuwa na masomo ya Biblia asubuhi kutoka kwa walimu, katika mada za kiroho, kuomba pamoja. Haya yote yamesaidia sana katika ukuaji wangu wa kiroho. Na kwa sasa Sofia yupo katika darasa la ubatizo na anategemea kuendelea na elimu katika shule ya Kiadventista ya Wisdom. Lakini kuna tatizo moja ambalo laweza kuweka ugumu kwa wanafunzi kama Sofia kupata elimu ya Kikristo, kwani wamekata tamaa na wana uhitaji wa elimu hii. Mradi huu unaendelea kukua kwa uharaka sana, na kwa sasa jambo pekee linalozidi kuendelea kwake ni kukosekana kwa nafasi, hasa majengo, na kiuhalisia zaidi ya wazazi 70 wameshindwa kuleta watoto wao baada ya kukosekana kwa majengo. Tunaomba msaada wako na tutashukuru sana kwa sababu utatuwezesha kujenga madarasa mapya, majengo mapya. Hayo yataongeza nafasi ya kusambaza Injili kwa wazazi wengine wanaohitaji elimu ya Kikristo. Katika mji wa Bucha, zaidi ya wanafunzi wengine kama Sofia wataelezea uzoefu wao kwa kuwa na mahusiano na Kristo na jinsi ilivyo vizuri. Tafadhali ombea shule hii ya Kiadventista ya Wisdom nchini Ukraine.
Mtazamaji, ni wakati wa habari za muziki na maburudisho. Kwaya ya Waadventista wa Sabato Salasala imeendelea kufurahia matunda Ya kuzalisha kazi nyingi za nyimbo za Injili kupitia uwepo wa studio yao ya kanisa. Hivi karibuni wametoa video mpya mbili, zote zikiwa ni matunda ya studio hiyo. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, kiongozi wa kwaya hiyo amesema kuwa kwa sasa imekuwa rahisi sana kwao kuzalisha kazi nyingi kwa audio pamoja na video, na hivyo kuwabariki wengi kupitia mziki wa Injili. Na hapa tunapata kionjo kidogo cha moja ya kazi zao mpya.
Tanuru waka moto mbele ya mfalme akishuhudia, vijana watatu majasiri hawaogopi vitisho vyake. Chocheeni moto nitazame, nione huyo Mungu wenu atawasaidiaje. Nikisema nimesema, mtaangamizwa mpotee. Yupo ajuaye hachoki, ni mwingi wa rehema, husikia waja wake. Na nuru gani likusumbualo ndugu, kama walivyookolewa motoni, nawe hautabaki ulivyo ukimtegemea Yesu.
Naam, hongereni sana kwaya ya kanisa la Salasala kwa jitihada hizo na kazi nzuri ambazo zinaendelea kugusa wengi. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tuliipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliitazama, na nikianza na maoni yake Jonas Nehemia wa Manyara, yeye anasema hasira hasara. Ni maoni yake Joseph William wa Mbezi Kimara, anasema tunapaswa kuwa wavumilivu hasa pale tunapoudhiwa na wenzi wetu. Lakini nikiangazia maoni yake Maria Seronga wa Kyela, yeye anasema katika maisha hatupaswi kususa vitu vya msingi ili kukamilisha furaha zetu. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi kutoka kwake Mchungaji Mbuti Kusekwa. Na mimi nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Milimani, mabondeni, sauti zinasikika, mijini na vijijini, jina lililotukuka ni jina lililosifika, jina lenye thamani. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote, ni tamu kuliko yote niliyowahi sikia. Nimekwenda kote kote nchi nyingi za dunia, la Yesu lashinda yote, kwa kuwa linaokoa. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote. Kwa wale waliowahi sikia na Yesu kumwamini, maisha wafurahia, wamejaa tumaini. Leo wamtumikia mfalme wa mbinguni. Jina lake Bwana Yesu ni tamu kuliko yote.